Wakati serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na zoezi la kuhamisha wenyeji waishio ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro waliojiandikisha kuhama kwa hiari, ambapo hadi kufikia tarehe 12 Januari mwaka 2024, taarifa zinasema jumla ya kaya 44 zenye watu 296 na mifugo 1206 zimeagwa rasmi. Zoezi hilo limegusa mitazamo chanya na hasi kwa jamii husika na taifa kwa ujumla. Hivyo serikali inaendelea kuwahakikishia wananchi wa Ngorongoro, wadau na jumuiya za kimataifa kuwa zoezi hilo linaloendelea ni shirikishi na linazingatia haki za binadamu na utawala bora, na serikali inalipa fidia 100% kwa wananchi waliojiandikisha kuhama kwa hiari. Hivyo basi, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imetoa taarifa iliyosomwa na kamishna wa mamlaka hiyo Richard Kiiza wakati wa mkutano na wahariri wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam. Lengo kuu ni kutoa tathmini ya utekelezaji wa mamlaka hiyo kwa kipindi cha miaka 3 tangu Rais Samia kuingia madarakani.
Zoezi la kuhamisha wananchi wa Ngorongoro si la mtu binafsi, ni kwa manufaa ya nchi, kizazi hiki tulicho nacho na kizazi kijacho. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye nia njema na mamlaka na nchi yetu kwa ujumla, ni wajibu wa kila mtu kumwelimisha yule yote ambaye anaona anapotoka, sababu hali halisi ni kwamba watu wanahamishwa kwa hiari bila kulazimishwa, na kama nilivyosema, naomba nirudie kusema, watu wengi wako tayari kuandikishwa na kuondoka. Kwa wiki sasa hivi tunaandikisha si chini ya kaya 150 na kuendelea. Hivi ninavyoongea kuna kaya 104 zimeshahakikiwa, zimeshatathminiwa mali zake, na nafikiri Alhamisi wataondoka mle ndani. Na katika hizo kaya 104 kuna kaya zaidi nyingine 100 na kitu, 100 na sijui na 80 zinangojea kutathminiwa. Wameshajiandikisha lakini mali zao hazijakamilika kwenye kutathminiwa. Nao ni watu ambao wamejiandikisha ndani ya kipindi hakizidi hata wiki mbili. Kwa kila siku ya Mungu watu wanajiandikisha. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watu wako tayari kuondoka mle ndani. Na ninavyoongea na nyinyi sasa hivi kuna watu wanakupigia simu wanaomba nipe usafiri twende tukatembee Msomera ili wajionee. Na sisi hatuwakatali, tunawapa usafiri, anaenda anajionea, akirudi anasema naomba kuondoka siku hii. Na wapo wanaokuja ofisini anakuambia mimi na familia yangu na nina kaya nyingine 10 tunaomba tuondoke wiki hii. Kwa hiyo zoezi ni tofauti watu wanavyolifikiria. Wanasiasa wanaweza kuwa na interest zao. Sidhani kama nani asiyojua wanasiasa. Wanasiasa na interest zao. Lakini sidhani kama ni kwa maslahi mapana ya wananchi.
Katika hatua nyingine, amesema sekta ya utalii inazidi kukua nchini. Watalii wamekuwa wakitembelea kwa wingi hifadhi ya Ngorongoro, hivyo kuongeza chachu ya utendaji kazi.
Mamlaka imepata mafanikio makubwa katika shughuli zake za kila siku, mafanikio ambayo hayakuja hivi hivi, bali yalitokana na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya Mheshimiwa Rais Samia katika kukuza utalii nchini na kuimarisha uhifadhi kwa ujumla. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa chachu ya maendeleo ya mamlaka hasa kutokana na kushiriki kwake katika filamu ya The Tanzania Royal Tour ambayo imesaidia kwa asilimia kubwa kuongeza idadi ya watalii wanaofika kutembelea mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais baada ya janga la Uviko, kupitia filamu yake ya The Royal Tour zimechangia ongezeko kubwa la idadi ya wageni kutoka wageni 191,614 waliotembelea hifadhi ya Ngorongoro kwa mwaka 2021 na kufikia wageni 752,332 kwa mwaka 22/23. Idadi ya wageni waliotembelea hifadhi inatarajiwa kuongezeka zaidi hadi kufikia wageni milioni 1 kwa mwaka wa fedha 23/24.
Hii inatokana na ukweli kwamba hadi kufikia nusu ya kwanza ya mwaka 23/24 hifadhi imeshapokea wageni wapatao 534,065. Idadi hii imeongezeka kwa asilimia 10 ikilinganishwa na idadi ya wageni waliotembelea hifadhi katika kipindi kama hicho kwa mwaka wa fedha 22/23. Ongezeko la mapato yatokana na utalii. Ongezeko la wageni limekuwa na matokeo chanya kwenye ongezeko la mapato yatokanayo na wageni. Mapato yatokanayo na utalii yameongezeka kutoka shilingi bilioni 31 za mwaka 2021 hadi kufikia shilingi bilioni 171 kwa mwaka wa fedha 22/23. Hiki ni kiwango cha juu zaidi ambacho hakijawahi kukusanywa na mamlaka. Hata hivyo, mapato yanategemewa kuongezeka zaidi na kufikia bilioni 200 kwa mwaka, kwani katika kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka 23/24 jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 123 tayari zimekusanywa, wakati ndio kwanza tuko nusu mwaka. Mapato haya yameongezeka kwa asilimia 12 ikilinganishwa na mapato yaliyokusanywa katika kipindi kama hicho kwa mwaka 22/23.
Itakumbukwa mnamo mwaka 2021 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezindua filamu ya kihistoria iitwayo The Royal Tour iliyorekodiwa nchini Tanzania, ambapo aliigiza kama mhusika mkuu wa filamu hiyo. Filamu hiyo imetengenezwa ikiwa taifa lina matarajio makubwa, huku uwekezaji ukigharimu thamani ya shilingi trilioni 11.7, kwani watalii wanatiririka nchini Tanzania kutazama vivutio husika. Na hatimaye matokeo ya filamu hiyo yameanza kuonekana, kwani watalii wanatiririka nchini Tanzania kutazama vivutio. Pongezi ziende kwa serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Dr. Samia, kwani utengenezaji wa filamu ya The Royal Tour umezingatia mbuga mbalimbali za kitaifa zinazopatikana Tanzania, fukwe nzuri za Zanzibar, utamaduni wa watu wa Tanzania na mengine mengi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.